Poteza umiliki wa mpira Azam Football Club. Deogratias Mafie kwa Collins Opare. Oh, imewekwa pasi nzuri sana kwa Christian Ziga, nafasi Ziga Christian. Oh! Christian Agbes Ziga akijuta kwamba alikuwa nafasi nzuri sana ya kuiandikia Biashara goli.
Wakati nafasi alikuwa nayo nzuri, moja kati ya mashambulizi mazuri kabisa, pasi nzuri, lakini alikuwa na nafasi ya kuweza kuendelea kuingia kwenye box na kuwa mtulivu zaidi, lakini bahati mbaya pia Chigonya mpira ule ni kama umemgonga tu hivi, kakaa kwenye njia ukamgonga na shambulizi lilikuwa limeishia hapo la Biashara. Lakini hii ilikuwa ni nafasi ya wazi ambayo Biashara pengine walipaswa kuweza kuitumia vizuri zaidi ya hiki ambacho kimetokea. Ongezeka kwa idadi ndogo
Christian Ziga anaochukua mpira uzuri sana, ika cross ndani huku Collins Opare. Siku zote msiba unaanza na wafiwa, alafu waombolezaji wanafuata kulia. Wenyeji wa mchezo huu Biashara United Mara kupitia yule yule Collins Opare wanatangulia, na ni Bahati Vivien ndio ambaye anaonyesha makucha kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Kesi na hakimu vinasalia kuwa vile vile.
hapa, lazima uweze kumsifia Christian Ziga ambaye amefanya press kwa Lusajo, lakini Collins Opare amekaa kwenye nafasi sahihi kwa wakati sahihi na iandikia Biashara bao la kuongoza. Moja kati ya mabao mazuri sana. Biashara kinachowalipa ni pressing yao. Baada ya kufanya pressing ya nguvu kwa kikosi cha Azam, hatimaye amepata bao la kuongoza. Azam lazima wawe makini sana.
Salulu wanao Biashara United sasa jaribu kupiga shuti la mbali, anacheza na kupangusa mlinda mlango Matias Chigonya, anakutana nayo Matias Chigonya,
Ukiangalia urefu na Chibada akajikunjua.
hii atasimulia.
Ukiangalia umbali ambao amepiga ule mpira ni mita zaidi ya 25 hivi, lakini
Omar Rashid Chibada, mmoja kati ya vijana ambao waling'aa sana kwenye michuano ya Kans msimu uliopita, ulioisha kwa Mtibwa kuwa mabingwa. Ambrose Awio kwa Deogratias Mafie, anaukosea nafasi. Oh! Biashara United Mara wanaichafua rekodi ya Azam Football Club kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Bao la pili, bao la kuua mechi, bao la kunyong'onyeza. Anaifanya kazi safi hivi sasa kwa Biashara United.
ilikuwa ni nafasi ya kona ambayo Biashara wameitengeneza, kona fupi, lakini umakini ambao Azam wameshindwa kuwa nao hasa kwenye kujilinda. Ya zaidi yule akaachia mpira akashindwa kufanya marking. Moja kati ya mabao mazuri sana yanafungwa hapa, bao la kikatili la kumaliza mchezo kabisa kwa siku ya leo, na Biashara sasa inakuwa ni mara ya kwanza bila shaka kupata matokeo ya ushindi wakiwa nyumbani dhidi ya Azam Football Club kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara.